Tena wapenzi watazamaji wa Juu Media, kama ilivyo ada utakuwa nami Rajabu Ally Mndewa na tutaendelea na mada yetu ya taifa letu kwanza, lakini leo tutazungumzia masuala mazima yanayohusiana na mambo ya kimaendeleo ama maendeleo kwa ujumla. Kama ilivyo makala yetu inazungumzia masuala ya taifa letu. Na wiki iliyopita ama kipindi kilichopita tulizungumzia masuala ya uzalendo. Leo tutazungumza kuhusiana na masuala ya maendeleo, na kwenye masuala ya maendeleo tutazungumzia wadau wa maendeleo. Ni wazi kwamba tunafahamu kwamba wadau wa maendeleo ama tunavyosikia wengi kwamba wadau wa maendeleo tunaweza tukawa na dhana kwamba ni mashirika makubwa kama ilivyo shirika la wakimbizi, shirika la afya na kadhalika. Lakini mimi leo nitajikita kwenye mdau nambari moja wa maendeleo ambaye ni mwananchi wa kawaida kabisa. Kwa nini mwananchi wa kawaida na kwa nini nimemwita yeye ndio mdau nambari moja wa maendeleo? Ni kwa sababu serikali zote duniani zinapofanya jitihada mbalimbali za kimaendeleo, nia na madhumuni ni zimfikie mwananchi, na mwananchi huyu ndiye mdau nambari moja wa maendeleo. Kwenye nchi yetu tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa mfano, tuna sera ya maendeleo, lakini tuna mpango wa maendeleo wa taifa. Nia na madhumuni ya mpango huu ni kuhakikisha inayasukuma maendeleo na kufikia malengo kwa ajili ya wananchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tumeona sera ya uchumi wa bluu ambao umebebwa na mambo makubwa matano ama mambo makuu matano. Jambo la kwanza lililopo kwenye uchumi wa Zanzibar mathalan ni bandari, lakini jambo la pili ni utalii, jambo la tatu ni biashara na jambo la nne ni gesi na mafuta, lakini jambo la tano ni uvuvi. Kwa nini uchumi huu wa bluu umevishika vitu vitano kwa pamoja hivi? Ni kwa sababu nia na dhana ya uchumi wa bluu ni kumtoa mwananchi pale alipo na kumfikisha sehemu fulani. Kwa hivyo maendeleo haya yanayoletwa na uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar ni kwa ajili ya wananchi, na wananchi hawa ndio wadau nambari moja wa maendeleo. Tukirudi huku bara, kama tulivyosema, serikali ya Jamhuri ya Muungano ina mpango wa maendeleo wa taifa. Katika mpango huu wa maendeleo wa taifa umejumuisha miradi mbalimbali mikubwa na midogo, inajumuisha pia sera za maendeleo, lakini sheria zinazotungwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hivyo kwa pamoja tunaweza tukasema mdau nambari moja wa maendeleo ni mwananchi. Mtazamaji wa Juu Media, tulizungumza kipindi kilichopita tukizungumzia masuala ya kizalendo. Tulianza na uzalendo, sasa tumekuja kwenye tumeshakuwa wazalendo mathalan, sasa tumekuja kuyafanya haya maendeleo ambayo yanashikamana pamoja na uzalendo ambao tuliuzungumza kwenye kipindi kilichopita. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitusisitiza kwa pamoja kila anapopata nafasi ya kuzungumza na sisi, anasisitiza dhana kubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebeba ni pamoja na kuhakikisha wananchi wanakwamuka kutoka kwenye sehemu walipo na kufika sehemu nyingine. Lakini tunafikaje? Ni sisi ambao tunayapokea yale maendeleo. Nilipata kuzungumza pia kipindi kilichopita, kama tunaletewa mipango mbalimbali, kama tunaletewa maendeleo ama miradi ya kimaendeleo, ikiwa sisi ambao ndio walengwa hatutoyachukulia katika njia iliyochanya zaidi, basi ile mipango bado itakuwa ni matatizo kwetu. Kwa hivyo sisi kama wadau nambari moja wa maendeleo, kitu pekee tunachopaswa kufanya ni kuhakikisha tunayapokea mipango yote ya maendeleo na tunaifanyia kazi. Nimeona nizungumze swala la wadau wa maendeleo, nikawatoa hawa wadau wakubwa ambao tumekuwa tukiwasikia. Ni kila mmoja kwa nafasi yake aamshe fikra zake na kuelewa kwamba anayo nafasi kwenye nchi hii kuwa yeye ni mdau nambari moja wa maendeleo. Tunawasihi msisahau kusubscribe channel hii ya Juu Media, kwani tunayo mengi mazuri yanakuja. Karibuni na asante.
Asanteni kwa kunisikiliza.